Uko poa?
Mbona hai hai?
Bwana, nataka nipandishe hivi juu mwanangu hapa. Kuna demu nataka nikamcheki hivi.
Demu.
Eh.
Yangu.
Ah, so mambo ya mahusiano hivi.
Eh.
Ah, sio mambo ya mishe.
Ah, mambo ya hela.
Mimi niko benchi sasa, yule kaniambia kuna kimeo hivi ambacho naweza nikakistendia.
Kweli bwana, mambo ya hela isije ikawa ile hewa au ni mimi nawajua nyinyi.
Ila
Wazee wa kuinput.
hela mwanangu, sasa hivi mapenzi bila hela uongo. Yaani ukitaka kusema kuna mapenzi tu yale ya kawaida kawaida tu hivi bila kuhudumiana, uongo mwanangu.
Eh.
Sasa hivi ukitafuta mwanamke ujue umetafuta biashara ambayo unatakiwa uipambanie vizuri iweze kusurvive.
Ukiwa na mwanamke kama upo na biashara au
Uko na biashara uwekezaji mwingi kweli kweli. Sababu huyo mtu atakiwa kupendeza, atakiwa ale outing za hapa na pale, avutie. Kwa hiyo unajua vigarama garama fulani hivi vilikuwa kwema kabisa. Vigarama garama vinakuwa vingi sana. Kwa hiyo mahusiano sasa hivi ukiingia kwenye mahusiano lazima ujipange. Alafu nimekumbuka kitu. Hivi wewe unawasiliana na nani?
na
Nako.
nishaacha kitambo tu, kwa tunawasiliana kitambo. Mimi sasa hivi nipo tu mwanangu, nipo tu. Kwa sababu gani ujue mwanangu?
Mm.
Ujue mtu unapokuwa umeamua kuishi na mtu au vipi?
Mm.
Yaani ujenge naye maisha, kwa sababu ule pale na mimi ndo alikuwa yani nimemwekea mpenzi wangu wa nini? Wa maisha, lifetime wazungu wanaita.
Wa maisha. Mm.
Lakini hapa kati mtu anakuja analeta misunderstanding nyingi. Natupa kule. Mimi nishaacha kuwasiliana naye muda sana mwanangu, muda.
Na basi juu mimi nimegumiana naye afu akanipa kipengele kimoja akaniambia dogo anaumwa.
Ah, dogo janja.
Mtoto anaumwa. Sasa nikaona hii inakuwaje hii, afu kama wewe hujui tena inakuwaje hiyo. Kwa hiyo unapokuwa yani uwasiliane naye na mtoto wako inakuwaje? Nani anawasiliana na mtoto yani kukupa taarifa za mtoto?
Ah. Mimi ninavyokuambia yule miausho ndugu yangu. Wewe, yaani wewe uelewi nyuma ya pazia. Yule miausho. Ah.
Yaani miusho yake nini? Yaani mpaka unasema miausho yake nini?
Nanga wewe. Wewe mwanangu, wewe si utapata tu mtu wa kukaa naye, utajua tu mimi ninachopitia.
Mm.
Utapata tu mtu wa kukaa naye. Ukiachana na hizi biashara unazofanya nao hizi, mwenyewe unasema unafanya nao biashara. Kwa sababu gani ujue? Yule pale mwanamke nilichogundua ana matawi. Ushanielewa?
Mm.
Yaani na huyu, ana huyu, ana huyu, ana huyu, ana huyu. Alafu mimi sipendi kuchanganya changanya.
Wewe ushawahi kumfumania?
Mfumania vipi?
Ushawahi kumfumania na mwanaume mpaka useme mstari?
Babu, vitu vinajionyesha hivi. Mimi mbona naambiwa hadi na wanangu kabisa wanaona, yani vitu vinajionyesha.
Mm. Taratibu.
Alafu mimi nina mapenzi ya mswaki mwanangu, sitaki mtu achangie changie ovyo.
Taratibu sasa. Ngoja nikwambie kitu kimoja, tu taratibu. Mimi nimeuliza nina sababu na nina maana. Sijui unanielewa? Wewe ulishawahi kumfumania kwenye mahusiano yenu kabla mjazinguana? Ushawahi kumfumania na mwanaume?
Babu, nakwambiaje vitu vinajionyesha hivi.
Vinajionyesha kwa uashiria gani? Yaani kitu gani ambacho umekiona ukasema huyu anatembea na fulani, huyu yuko na huyu? Yaani wewe kitu gani kilichokuonyesha hivyo?
Nakuta message au vipi, chati zao zile wanazochati pale, mapicha picha haya au vipi?
Mm. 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 Mm.
Kulikuwa na rafiki yake mmoja kanipa mikasa yake kibao, kumbe mimi naishi naye, yeye anakuwa ananizunguka tu nyuma ya pazia. Sasa demu wa hivyo nini?
Kwa hiyo ushawahi kuona na kuzunguka. Kwa hiyo umeachana na mtu kwa sababu ya maneno ya watu, sio wewe uthibitisho wako.
Alafu mimi ninavyokuambia sasa, hata yule mtoto yule mimi na wasiwasi naye.
Kwamba
Hana wasiwasi kabisa. Mimi ndo maana nakuwa mzito, yani na wasiwasi kabisa yule mtoto yule mimi mwenyewe kanipa tu, yani ili mradi amenipa. Kwa sababu mwanamke gani mtu kwa mfano unakuwa unampangilia au vipi?
mm.
Kipindi kile ana mimba yake na nini mpaka mtoto anazaliwa. Bwana mimi sasa hivi sielewi na vipengele vyangu. Subiri kidogo kidogo hapa nijitafute nini. Eti yeye anaona kama mimi sijui namna gani vipi, anakuwa analeta mambo ya ajabu rafiki yangu. Sasa mtu anafikiri hela unachuma. Hela tangu lini unachuma? Yaani mwanamke mwanangu, mwanamke akiwa anakupanda sana kichwani, piga chini. Ndo nilichofanya kwa yule. Mimi nimepiga chini. Kwa sababu gani? Wewe mwanamke unakuwa unijui mimi kiundani au vipi? Alafu mimi ninavyokuelezea undani wangu, wewe unakuwa unanitupa. Unaona kama mimi mjinga, yani kama mimi nimekuja duniani hapa kucheza. Sina hela, sina hela. Nikipata hela nitakupa. Au vipi bwana? Kwani mimi sijui bwana kama nina mtoto? Hata mambo ya ajabu hapa.
Mimi nimepiga chini, afu aendelee sasa na huo malaya yake, aendelee kuwa na mabwana zake, afu tuone.
Hivyo unajua kama mwanamke hazai tu na mwanaume ambaye hajampenda?
Hapo babu, mimba watu wanabambikiziwa nanga.
Nimekuuliza hivi, unajua kama mwanamke hawezi kuzaa na mwanaume ambaye hajampenda?
Hilo mimi sijui. Yaani
Wewe una maisha gani mpaka ubambikiwe mtoto?
asi unajua.
Hauna gari, hauna nyumba, hauna kazi, kusema unalipwa mshahara mzuri msenge huko kwenu, alafu unakuja kuongea vitu vya kipumbavu pumbavu, unakaa kabisa kama vinaeleweka. Yaani ubambikiwe mtoto kwa maisha gani uliokuwa nayo? Una kitu gani ambacho wewe mpaka mtu aje kukubambikia wewe mtoto? Wewe una maisha gani?
Sasa kwani umuoni nanga bwana?
Maisha uliokuwa nayo yapi mpaka usingiziwe mtoto? Yaani kwa sababu mtu anapokusingizia kitu, ina maana kuna kitu anahitaji kutoka kwako. Wewe una maisha gani? Yaani kwamba anasingizia mtoto wake asife maskini? Kwamba babake tajiri au familia yenu matajiri? Wewe una maisha gani? Alafu unakaa kabisa mtoto wa kiume unaongea kabisa, oh, mimi sihudumii, kwanza ule mtoto nitakuwa nimepewa tu. Yeye mwenda azimu mpaka kwambia huyu mtoto wake. Na bado hudumii, na bado anaendelea kukupa taarifa kwamba mtoto anaumwa, mtoto hivi, mtoto hivi, hajakuomba hela. Amekupa taarifa kama baba. Wewe ulifikiri kitu kama hicho?
Sasa huko sina kuniomba hela babu, kama mtu ana
Hajakuomba hela, angekwambia mtoto anaumwa anahitaji hela ya matibabu. Hajakwambia hivyo. Yule amekupa taarifa, bwana mtoto anaumwa. Wewe kama mtoto wa kiume, wewe kama mtoto wa kiume unatakiwa uangalie sasa unamsaidiaje. Wewe kama mwanao unatakiwa upambane, mwanaume unatakiwa upambane kwa ajili ya jambo la mtoto wako. Wewe unakaa tu unaleta mambo ya kibwegebwege kabisa, unakaa unaongea ujinga tu eti oh,
sasa wewe hata ungekuwa wewe kwa wanaume aliokuwa nao, wewe unaweza ukafikiri.
Wanaume gani uliomfumania naye wewe? Mwanaume gani? Umemfumania na mwanaume gani?
Yaani sijawahi kusema nimuone hivi kabisa ile.
Sasa wewe usiishi kwa sababu watu wanasema nini. Ishi wewe unaona nini, na hata kama unaona, je, unaweza kuishi bila huyo mtu? Au kuna sababu gani huyo mtu mpaka anafanya vitu hivyo? Sometimes sisi ndo sababu ya watu kuchiti.
Mimi sasa kama mimi ninakosa gani mtoto wa watu?
Nimekwambiaje? Ushawahi kumfumania?
Hivi sijawahi, ila naona.
Ndio nakwambiaje? Yaani kama hivi hujawahi, mabadiliko ya hao viumbe sisi tunakuwa sababu. Yaani from nowhere tu mwanamke anaweza kubadilika. Yaani ukimwona mpaka mwanamke anabadilika, wewe ndio sababu. Yaani unajua wanawake wana target zao. Kama wanaume walivyokuwa na target zao kwa wanawake. Kwa mwanamke akiona target zake hazifanikiwi, yani kila akikuangalia anaona kabisa hapa tunapoyanga. Kwa hiyo mnakuwa mnaishi kwa mazoea. Kipindi mnaishi kwa mazoea, yeye ndo anatafuta mbinu sahihi au hali nzuri, aidha kukurekebisha uende kwenye misimamo yake au akutupe amtafute mtu sahihi. Lakini kipindi anatafuta mtu sahihi hawezi kukuacha ghafla ghafla. Lakini sasa wewe una maisha yoyote, sio mtu wa maana kusema labda mtu wa maana upewe mtoto, bado mtoto ulelewe, bado taarifa za mtoto upewe, alafu unakaa unaanza kuongea mambo ya kipumbavu pumbavu hapo. Wewe una mademu wangapi? Wewe una mademu wangapi ambao sisi tunawajua? Una mademu wangapi ambao sisi tunawajua? Mbona mimi sija kumuona yule bwana wake ambao unawazungumzia kwamba yani kwamba taarifa zote wewe unapewa wewe tu, sisi hata wapita njia tusione.
Sasa mimi na mademu, lakini wewe si unajua yule ndo mama mtu. Sasa mimi mama mtu wangu anakuwa ananiletea pigo kama hizo kweli nanga bwana?
Kwa nini umuhudumii mtoto wako? Haya sawa, tufanye nyinyi wewe na yeye mahusiano yenu yameisha. Haya, mtoto wako
Sasa mimi si ndo najitafuta hivi.
unajitafuta nini sasa? Sasa kama ulijiona huko tayari kuwa baba, kwa nini msingezungumza bwana, sasa hivi yeye usitafute mimba, usitegeshe mimba, sihitaji mimba? Kwa nini msingetumia kinga? Wewe kinga uzijue? Nyinyi ndio watu mnaokuja kuwaleta watoto wa mitaani, mnakuja watoto wanaishi katika mazingira magumu, wanaitwa majina ya ajabu, machokola. Kumbe wendawazimu ni kama nyinyi. Ulishindwa kutumia kinga? Kama unajiona wewe baba.
So hivyo sasa kwani mtu
Sasa kama sio hivi vile ni vipi?
kwani unajua kama mtu atakuja kubadilika bwana nanga?
Acha upumbavu wewe, ubadilike vipi? Watu wanabadilika kutokana na sisi wenyewe. Mwanzo ilikuwaje? Mwanzo si ndio ilikuwa hivi mpaka mnavaa sare? Ah, sasa hivi kitu gani? Alafu hata ukimchoka mtu, si unaelewa, tafuta njia sahihi, aidha umwambie sawa sawa, au tafuta njia sahihi mwenyewe atajipunguza tu, sio hizo pigo unazotaka kuleta. Aya, sawa, umtaki mama mtu, mtoto kesho na kesho kutwa.
Sasa hivi wewe hivi wewe yule mtoto hivi kwa mambo anayofanya.
Aya, kesho na kesho kutwa yule mtoto amekua, unasemaje?
Nyinyi ndo kina mzee Nasibu nyinyi.
Sio hivyo bwana nanga.
Ndo nasema nyinyi ndo kina mzee Nasibu nyinyi.
Unaona anakaa hapa hadi wadudu wanamletea.
Wewe.
Umeona sasa wewe bwana unakuwa kama huijui historia au vipi?
Na wako wengi kweli hapa.
Mimi nakuelezea kabisa bwana Nanga, sisi wote watoto wa kiume au vipi? Mwanamke kama ulivyoongea mwenyewe, sijui ana makusudio yake na nini na nini. Sasa mbona mimi anisikilizi? Mbona mimi anipi muda? Sawa, mwanangu anaumwa na nini, nipe basi muda eh?
Wa kufanyaje? Muda wa kufanyaje?
Sio kulishughulikia tatizo, yaani muda tu
Kama yaani toka uanze kuambiwa matatizo, tatizo gani umeshughulikia kwa wakati au kwa huo muda uliopewa?
eh.
Toka ule mtoto amezaliwa.
Sasa nipi muda, ndo maana
Wewe unataka muda gani kwa mwanao?
yaani muda fulani hivi wa kushughulikia
Kama haya, mtoto anaumwa pumu. Sawa sawa? Mtoto anaumwa pumu. Amezidiwa, anaumwa pumu. Unataka tukupe muda gani ili mtoto atibiwe?
Sasa kwani hela mtu unaokota bwana Nanga?
Nimesema hivi, mtoto amezidiwa pumu. Sawa sawa? Unataka tukupe muda gani ili mtoto atibiwe? Wewe mwanaume, wanaume hatutakiwi kukwepa majukumu. Mwanaume ya kwake majukumu, unapoyaona majukumu ya face, kwa sababu ndio umechagua. Na ukishakuwa mwanaume unakuwa daraja kwa ajili ya wengine. Yule damu yako. Otherwise kubaliana na yule mwanamke kwamba huyu mtoto sio wa kwangu, asinijue, tusijuane, tusitafutane, alafu uone sasa wale watu wakaamua kuishi maisha yao, alafu Mungu akaenda kuwa bless. Nyie ndio wale mnaokuja kulala kwenye mageti ya watu kujifanya mnataka mtoe laana wakati hamjasaidia kitu chochote.
Nanga wewe ungemwahi tu mtu wako.
Mimi nakuelekeza kitu, nisikilize. Mimi nakuelekeza kitu ambacho wewe unatakiwa uelewe.
Mimi nimekuelewa, mimi nimekuelewa brother.
Subiri kwanza. Mimi nakuelekeza kitu ambacho unatakiwa ukielewe.
Ah, tatizo mimi nimekuelewa.
Usipende kulalamika kitu. Wewe nisikilize, wewe hujanielewa, wewe hujanielewa, wewe hujanielewa.
Mimi nimekuelewa brother. Ah, mimi nimekuelewa kweli tena nimekuelewa.
Usilalamike kitu ambacho ukitendei haki. Mwanamke umhudumie, unamwonea wivu wa nini? Ngoja nikwambie.
Hata ulikuwa unawahi hivi ndugu yangu, mimi ngoja niende zangu.
Ndio, Ndio unafanya nini tumekaa hapa?
Hapa tunaona wadudu washakuja. Mimi
Ndio maana mimi ninachokuelekeza kitu kimoja. Wewe nisikilize.
ah, wewe umezidi bwana. Ah, wewe umezidi.
Yeye.
Mimi nimeshakuelewa.
Motherfucker. Lakini mimi yeye.
Motherfucker.